Acha unafiki wewe. Hivi wewe ungeweza kula ile ndizi? Chukua basi wewe ule. Eh? Hivi mnaweka maiti mpaka inatoa harufu, eh? Hivi wewe ungeweza kuishi haya mazingira? Harufu, yani harufu inatoka kila mahali. Mtaa una harufu kama nini? Afu
Huyu mumeo ndio mmeshauriana ili mfanye mambo yenu ya kipuuzi. Na huyu mumeo ana akili za kike. Kwa sababu anakusikiliza sana wewe badala anisikilize mimi mwanamume mwenzie.
Koma we kaka. Mume wangu hana mambo ya kike. Mwenye mambo ya kike ni wewe hapo. Na ndio maana mpaka sasa huna hata mtoto wa kusingiziwa. Huna mke, huna wara. Afu unataka kujiita mwanaume. Una wanaume gani wewe? Mwanamke tu wewe.
Unasemaje?
Sasa naweza kukufanya kitu kibaya sasa hivi. Usinione unanitukana nimekaa kimya, ukaniona mimi ni fara. Usiniforce nikuonyeshe upande wangu wa pili.
Yaani unanipiga mimi mbele ya mdogo wangu. Yaani umeoa kwetu alafu bado unaendelea kunipiga, si ndio? Utaona.
Unatakaje kwani? Ulichonidharau unanitukana mimi nimekaa kimya, unadhani mimi ni fara? Na kuchukulia hatua muda wowote.
Basi mume wangu achana naye.
Ananichukuliaje? Ananidharau mimi. Kwa vile nina mwili mdogo anaona mimi mdogo kwamba nitakaa kimya tu kwa mambo ya kijinga.
Achana naye bwana mume wangu.
Anataka kupiga alafu mimi nyamaze. Yaani akupiga mbele yangu mimi, nitamfanya chochote, mimi sitajali hata kama ni kakako.
Mbona umechelewa sana?
Samahani kwa hili, ila nilikuwa na majukumu mengi ya kufanya. Sasa nimekuja kukusikiliza.
Naomba tu uharakishe hizi siku kabla ile siku tuliyoipanga, maana mama mdogo anagombana na mjomba kila siku. Nahofia wasije kupigana wakaumizana, na ukiangalia tuna siku 6 mbele, na siku 6 ni nyingi sana.
Hizo siku haziwezi kupungua, ila wewe kuwa na amani. Hakiwezi tokea chochote kibaya,
Mjomba hawezi kufanya kitu kibaya mama mdogo akamgeuza akawa kama mama.
hawezi kumfanya chochote. Mkitaka kuniita mimi nifike kwa wakati, fanya hivi.
Sawa.
Kwisha.
Ni nini hiki?
Sijajua. Tuondokeni.
Modi, una shida gani?
Mamdogo, mbona ndani kunazidi kuwa na harufu mbaya?
Mwanangu, hiyo ni harufu ya panya tu. Maana nilimtegea sumu juzi, nimtafuta sijamuona. Alafu kile chumba mama ndo yuko. Hivyo usije ukaingia tena. Nilikwambia ukae kwa kina Jaki mpaka mazishi atakapopita. Kwa nini umekuja?
Simumwambie tu ukweli kwa mwili wa mama yake ndio unayetoa harufu.
Mode mwanangu, njoo kwamba hii ni harufu ya panya. Achana na mjomba wako. Nenda kwenye Jaki ukacheze, sawa?
Hivi mke wangu, tutaendelea kumficha huyo mtoto hadi lini? Wakati hili jambo la kwenda kujidhihirisha kabisa lenyewe. Bora tumwambie tu ukweli. Tutamficha hadi lini? Na mtoto huyu ni mkubwa, ashaanza kujielewa. Ona maswali anayouliza. Wewe unadhani anahisi nini kwenye akili yake?
Hii imeshakuwa mbaya. Na harufu imekuwa kali mno. Lakini mimi msimamo wangu ni ule ule mpaka siku ambayo muda amependekeza.
Ni kweli mke wangu. Maana yeye ndo mwenye haki kubwa na haya mazishi. Yeye ndo mstari wa mbele, maana mwili ni wa mama yake. Yeye ndo ana haki nao huu msiba sana sana zaidi. Wewe na Lazaro nyinyi ni ndugu tu, ni dada yenu, ila yeye ni mtoto wake wa kumzaa. Kwa hiyo itakuwa ni sawa jinsi alivyopendekeza hiyo siku, tutafuata mapendekezo yake, maana mimi na wewe pia hatuna uhusika mkubwa sana kwenye huu msiba.
Odi. Dawiti.
Karibu.
Hey, Sara.
Vipi Dawiti?
Safi kwema?
Kwema. Vipi mnaendeleaje huko?
Tunashukuru Mungu. Karibu.
Asante sana. Ila Dawiti, nimekuja hapa nahitaji msaada wako.
Ehe. Msaada gani tena Sara?
Nilikuwa naomba muda akae hapa mpaka mazishi atakapopita.
Sara, hilo sio swala la kuomba. Mode hapa ni nyumbani. Atakaa vizuri, yupo na rafiki yake Jaki. Atasahau mawazo yake yote.
Nashukuru sana dadangu. Na yuko wapi sasa hivi?
Ah, wameenda dukani mara moja.
Maana nilikuwa nataka aje akachukue nguo zake kule nyumbani.
Ah, sawa. Sasa ngoja warudi, nitamwambia aje na Jaki aje achukue nguo.
Sawa, asante sana.
Ah, usijali.
Nashukuru.
Haya, karibu.
Asante.
Haya.
Vipi? Una shida gani? Mbona unatupa ndizi?
Acha unafiki wewe. Hivi wewe ungeweza kula ile ndizi? Chukua basi wewe ule. Eh? Hivi mnaweka maiti mpaka inatoa harufu, eh? Hivi wewe ungeweza kuishi haya mazingira? Harufu, yani harufu inatoka kila mahali. Mtaa una harufu kama nini? Afu leo unajifanya ujue tu unaniuliza nini? Eh? Hii harufu hausikii? Watu tunashindwa kula, watu tunashindwa kulala, tunashindwa hata kunywa, tunashindwa kukaa kwa amani kwa ajili ya ujinga wenu. Acha kuniletea unafiki wewe.
Kitaeleweka tu.
Vipi Razali?
Mkuu, nina taarifa njema leo. Ile dawa imefanya kazi na mwili ushaanza kutoa harufu. Hivyo naamini muda si mrefu atalegeza kamba.
Hiyo ndiyo ilikuwa pointi yangu kubwa sana, na hizi taarifa nilikuwa nazisubiria ili uniletee nizisikie kwa uhakika zaidi, kwa sababu mimi mambo yangu sijawahi kubahatisha hata siku moja. Nikisema ndiyo nimesema ndiyo, nikisema hapana nimesema hapana. Hivyo mambo yataendelea kufunguka yenyewe, weka kwa kutulizana. Watake wasitake, lazima watazika kwa haraka iwezekanavyo. Na katika kijiji chote hichi mimi ndiyo mwamba, najua mambo yote yanayoendelea katika hichi kijiji. Hivyo ondoa shaka, mambo yataanza kufunga yenyewe, na kadri masaa yanavyozidi kwenda, huu mwili utaanza kutoa wadudu. Hapo ndipo ataanza kuparangana kuuzika kwa haraka, na sisi mpango wetu utakuwa umeshakamilika. Tutafanya lile jambo letu ambalo tulikuwa tunalihitaji kulifanya.
Mkuu, kikweli kama nilivyosema, najivunia wewe, na cha msingi sasa hivi tujiandae tu kula nyama. Eh?
Hilo ndilo lililobaki.
Yeah.
Jaki, tukifika nyumbani kwenu naomba unisindikize nyumbani nikachukue nguo za kuvaa, maana sina nguo za kubadilisha.
Sawa rafiki yangu, nitakusindikiza, hamna shida.
Sawa.